Hatimaye mwanamama Zari the Boss Lady ametoa ufafanuzi, maelekezo kwa ujumla kwa nini amefuta picha zote za mumewe Shakib kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya hakuna tena picha za mumewe Shakib. Bana, hili limetushangaza kidogo. Ukizingatia pia this week kumekuwa na hizo story kwamba ipo namna ya Zari the Boss Lady na Shakib kwamba kila mtu inawezekana akawa anataka kuendelea na maisha yake, lakini kuna baadhi ya watu wanasema maybe ni zile ups and downs za kawaida tu ambazo huwa zinatokea kwenye maisha, and after that pia zikitokea watu wanakuwa na quarrels na nini, lakini baada ya hapo watu humaliza tofauti zao, na hili ndio jambo ambalo wengi wamelishare kupitia kwenye mitandao yetu ya Instagram. As I told you, pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanazungumzwa this week, lakini kwa bahati iliyo nzuri Zari anatujuza kwa nini picha za Shakib zote ziko deleted kwenye akaunti ya kwake pale ya Instagram. Haya matukio yamewahi tokea kwa celebrity wetu baadhi hapa Bongo, lakini baadaye unafahamu nini ambacho kilikuja kutokea. Wengi wao huwa penzi limefikia mwisho, ndio unaona ile tukio linatokea. Kwa mfano Harmonize pia aliwahi kudelete picha za Kajala, nafikiri alianza Kajala. Alidelete mpaka zile picha muhimu ambazo walipiga ile siku ya event, siku ya kuvishana pete ya ndoa. Lakini pia kwa Diamond Platnumz imewahi kutokea, alidelete picha za Zari, and after that pia Zari alidelete picha zake, tukaona penzi limefika tamati. Ni wengi wamefanya hivyo bana, yani asilimia kubwa ya wasanii wengi wamefanya hivyo. Jacqueline Wolper pia amewahi kufanya hivyo, nafikiri afuta kidogo picha za Richi. Lakini yeye alikiri kwamba mkiona anafanya hivyo mjue kuna sintofahamu au hawako poa, lakini wakimaliza tofauti zao yeye huwa anarudi mwanzo kama walivyokuwa wanaishi. Kwa hivyo it's not a big deal, ni vitu vya kawaida sana kudelete picha za baby ama kumblock pia kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa Zari the Boss Lady ameeleza kwa nini watu wanaamini yeye na Shakib wameachana baada ya yeye kudelete picha zote hizi kwenye mtandao wa Instagram kwenye akaunti ya kwake, kwa maana hahitaji kuona chochote ama kumuona tena bwana Shakib or what. Zari the Boss Lady ametoa sababu ambayo bado ina mashiko, lakini kuna time ni kama baadhi ya watu hatuamini hivi kama ni kweli, but nafikiri ina make sense. Zari the Boss Lady anasema sababu ya kufuta picha za mumewe zote kwa sababu zimefutwa za Shakib zote, lakini zimeachwa picha za familia yake tu, za kina Tiffah Dangote, watoto wake wale wengine na nini. Yeye anasema sababu mojawapo iliyopelekea kufanya hivyo ni kwa sababu ya kulinda brand yake kama mtu maarufu na vitu vingine kama hivyo hapo. Picha za Shakib na Zari the Boss Lady zimeondolewa zote kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady na zimeachwa za familia yake. Sasa kuna baadhi ya watu pia wanahoji kwamba unataka kutujuza pia kuwa akibaki Shakib kwenye Instagram yako kibiashara anakuharibia, yani brand yako haikai vizuri. Je, brand yako inapendeza wewe kuonekana huna mahusiano ama huna mume? Which is which? Na ukizingatia pia Shakib na Zari the Boss Lady wamefikia hatua kubwa. Watu wamefikia sehemu wamevishana pete and stuff like that. So kwa nini useme inabidi uziondoe kwa ajili ya kulinda brand yako? So ni kama haija make sense kwa baadhi ya mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini wengineo pia tumeelewa kwamba brand, si ndio? Japo nawaza maybe at least angekuwa sio mume, kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa unaweza usiwepo naye. Kwa hivyo kuna baadhi ya mitandao unakuwa kama unashindwa kufanya nao kazi, baadhi ya kampuni, kwa kuwa unaonekana una hulka hivi fulani fulani za hapa na pale, but I don't know kwa nini Zari kasema hii ni kwa ajili ya brand yake kuendelea kubaki salama. Nimewahi kuona baadhi ya wasanii wakizingatia kwenye peji zao za Instagram hizi kwamba ni lazima ziwe safi, yani kwa kitu wanachoposti kiwe cha biashara, sio mambo ya hovyo hovyo. Mambo mengine unaweza kuposti Insta story pale. Kwa mfano Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa akaunti yake haposti posti vitu ovyo. Yani kitu ambacho anaweza kukiweka pale kwenye akaunti yake ni kitu kinachohusu biashara, kama ni shows, tarehe za show, nyimbo mpya anaachia. Lakini mara nyingi mambo za mahusiano na nini huwa haweki pale kwenye akaunti ya kwake. So maybe pia tufanye ndio tumeelewa hivyo, lakini kama kuna tatizo basi tuendelee kusubiri, tutafahamu tu very soon kwa nini Shakib yuko deleted kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady. Kwenye akaunti ya Shakib bado hajadelete chochote, everything iko vile vile.
So tuendelee kusubiri mimi na wewe, maybe kuna jambo la tofauti tutaliona. Muda bado unaongea sana. Hii ni Hot Chamber that told you, endelea kuenjoy.